Na sehemu hiyo, ili uweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu, ni lazima kila mwanadamu amfanyie Mungu ibada ya kweli. Ibada ya nini? Ibada ya nini? Ibada ya kweli. Biblia inasema ninawatafuta wale watakaoniabudu katika roho na kweli. Kuna watu ambao yeye Mungu anatamani kuona wanamfanyia ibada. Na sio kuna watu tu. Yaani kusudi kamili la Mungu kumuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu ili mwanadamu aweze kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Ibada ya nini? Ibada ya kweli. Na hii ni kwa sababu kuna aliowaandaa waweze kumwabudu, walishindwa kumwabudu. Hivyo Mungu akaona ni vema amfanye mwanadamu kuwa sehemu ya ibada au kuwa sehemu ya majukumu ya ibada ambayo aliwapa malaika wamfanyie mbinguni. Kwa sababu hiyo, hakuna mtu ambaye anaweza akawa na sababu ya kumfanya ashindwe kumwabudu Mungu kwa namna yoyote ile. Ndio mahali fulani Biblia inasema, je, ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Ni nini manake, nini kitanitenga na ibada? Na nielewa eh? Naamini watu wengi kuna vitu vingi vinawatenganisha na ibada. Wengine mnatengwa na ibada kwa sababu ya kazi zenu. Yaani kazi inakufanya utengwe na nini? Na ibada. Yaani inakutenga mbali na uso wa Mungu. Wengine biashara, wengine familia. Sasa mwandishi anasema ni nini kitanitenga na upendo wa nani? Na upendo wa Mungu. Ni kitu gani kitanitenganisha mimi na Mungu? Je, umaskini wangu utanitenga mimi na Mungu? Hapana. Mwandishi anasema hakuna kitu kitakachonitenganisha na upendo wa Mungu. Kwa nini hakuna kitakachonitenganisha? Ni kwa sababu hilo ndilo kusudio la mimi kuwepo. Hilo ndilo kusudio la mimi. Mwanadamu awaye yote ambaye anashindwa kumfanyia Mungu ibada ya kweli yupo katika kifungo. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi ni kiongozi idara gani, maadamu unashindwa kumfanyia Mungu ibada, elewa kuna sehemu kubwa mno ya baraka kutoka kwa Mungu unaikosa. Unanielewa eh? Kuna sehemu kubwa mno, sehemu kubwa mno ya baraka kutoka kwa Mungu unaikosa. Sehemu kubwa sana. Sehemu kubwa sana. Naomba mtu mmoja unisaidie kufungua Warumi sura ya kwanza mstari wa 25. Warumi 1:25. Warumi 1:25.
Nitasoma
Naam.
kitabu cha Warumi 1 mstari wa 25.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Neno linasema,
kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu,
badala ya Muumba aliyehimidiwa milele.
baada ya kumwabudu Mungu anayeabudiwa siku zote. Yaani ukishindwa kumfanyia Mungu ibada ya kweli, maana yake umejitengenezea Mungu mwingine ambaye unamwabudu badala ya kumwabudu nani? Mungu wa kweli. Ambapo katika yeye Biblia inasema anaabudiwa milele. Anaabudiwa nini? Toka iwekwe misingi ya dunia aliweka mfumo au aliweka sheria ya kumfanya mwanadamu yoyote amwabudu katika roho na kweli. Mwanadamu yoyote aliweka sheria. Aliweka sheria. Na kwa sababu hiyo ndipo Biblia ikasema kila mwenye pumzi, manake kila anayeishi, kila anayefanya nini? Anayo lazima, sio hiari, anayo lazima ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kila mwanadamu anayeishi anayo lazima. Anayo lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alipoumba alimaliza kwa habari ya kutumika au kwa habari ya utumishi. Maana yake ni nini nazungumza hivi? Hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili awe shetani. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili awe kahaba. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili awe mwizi. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili awe jambazi. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili awe mbea. Kila mwanadamu aliyeumbwa aliumbwa ili awe mtumishi wa Mungu. Na nielewa ninachokisema? Yaani vyovyote vile ulivyo, Mungu hakumuumba mwanadamu ili awe mtu wa ajabu ajabu, ila Mungu alimuumba mwanadamu ili awe mtumishi wake. Awe mtumishi wake. Kwa sababu hiyo, kila mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa akiwa na nature ya ibada. Nature ya mtoto katika mazingira gani? Katika mazingira ya ibada. Yaani alishafanywa huyu mtoto kuwa ni sehemu ya ibada mbele za Mungu, ni sehemu ya ibada. Mungu anamaliza uumbaji wake katika tumbo la mwanamke. Baada ya Mungu kumaliza uumbaji katika tumbo la mwanamke, Mungu anamruhusu sasa mzazi aanze uumbaji katika dunia. Na nielewa ninachokisema? Wakati Mungu anapomaliza uumbaji katika tumbo la mama, ndipo Mungu anamruhusu sasa mzazi aanze uumbaji katika dunia. Katika nini? Yaani uharibifu wa mtoto unategemea, unafanya nini? Unategemea na mzazi wake alifanya nini. Kuna nguvu inayotoka kwenye kinywa cha mzazi wa mwili, wa kimwili au mzazi wa kiroho juu ya mtoto au kumwelekea mtoto kwa habari ya maisha yake kwa ujumla. Kwa habari ya maisha yake kwa ujumla. Na kwa sababu hiyo, kama kuna saa ambayo shetani anaisubiria, ni ile saa ambayo mama amejifungua mtoto. Amejifungua nini? Hii saa shetani anaisubiri sana. Anaisubiri sana. Na shetani amekuwa na ufahamu mkubwa kuwazidi wazazi au kuwazidi wanadamu. Kuna maswali huwaga yanaulizwa mara tu mtoto anapozaliwa. Kuna maswali huwa yanaulizwa. Nadhani haya maswali yameulizwa kwa watu wengi sana. Mama, ulipomaliza kumzaa mtoto wako, huwa kuna watu wanakuuliza maswali haya. Moja la swali la kukuuliza, wanakuuliza umemzaa nani? Umemzaa? Umemzaa nani? Nirudi kwenye Biblia. Yesu alipozaliwa, alipoulizwa mama yake ya kwamba amezaliwa nani, akasema nimemzaa nani? Sema mfalme. Sema tena mfalme. Mfalme wa Wayahudi. Sasa swali ni hili, wewe ulipomzaa mtoto wako, ulipoulizwa umemzaa nani, ulimtaja nani? Kama hujamtaja babu, ulimtaja bibi. Unanielewa? Yaani hivi leo ndani ukipata mtoto, unanisikia? Mtu akija, hiyo ndoto inaanza kuishi ndani ya mtoto kuanzia sasa. Mtengenezee mazingira hayo, ataipenda hiyo kazi. Ataipenda hiyo kazi. Msomeshe, msomeshe mpaka ile level ambayo unataka.
Ukishamaliza kumsomesha, mwambie sasa, mwanangu, nahitaji nikubariki. Nahitaji nifanye nini? Unaelewa ninachokisema? Yaani tengeneza mpaka level ile ambayo wewe unataka, kwamba mwanangu sasa nahitaji awe daktari. Sasa kuanzia nani? Bibi alikuwa nani? Mkulima. Sasa kama mzazi alisema nimemzaa Ana, maana yake ile roho iliyokuwa juu ya Ana inakuja moja kwa moja juu yako. Inakuja moja kwa moja wapi? Na ikishakuja juu yako, kinachofanyika sasa, wewe hata ufanye nini, utakiishi alichokiishi Ana. Utakiishi alichokiishi bibi yako. Hautaweza kuishi tofauti. Utajikuta umesoma, sijui una diploma, sijui una certificate, sijui una degree, sijui una PhD, sijui una masters, sijui una doctors. Umebeba, lakini huwezi kukifanya kitu ambacho bibi yako hajakifanya, kwa sababu uliitwa hivyo. Uliitwa hivyo. Na kama bibi yako ana tabia nyingine, hizo tabia lazima pia zikufuatilie. Yaani zitakuwa tu zinakufuatilia. Bibi yako alikuwa hapendi ibada.
Bibi yangu alikuwa anapenda ibada.
Sasa unaona kazi hiyo. Hivi unaelewa ninachokisema? Alikuwa anapenda nini? Wewe upendi ibada. Unaelewa ninachowaambia? Je, uliitwa nani? Uliitwa nani? Hivyo ulivyo ili uendeleze nini? Uendeleze uumbaji. Tayari yeye alishamfanya kuwa mtumishi wake. Na baada ya yeye kumfanya kuwa mtumishi wake, kinachofuatia ni wewe sasa kumlea huyo mtoto katika mazingira ya kitumishi au katika mazingira ya kumtumikia Mungu, huku unapanda ndoto ndani ya huyo mtoto. Unapanda nini? Unapanda nini? Ni kweli umemzaa mtumishi wa Mungu, lakini huyo mtumishi wa Mungu unahitaji awe nani? Unanielewa sasa ninachokisema? Umemzaa nani? Sijamzaa jambazi. Sijamzaa mjomba wake. Maana amefanana na mjomba, huyu ni mjomba wake. Sijamzaa mjomba wake. Sijui kafanana na bibi, sijamzaa bibi yake. Yeye nimemzaa yeye kama yeye, ambaye mimi akilini mwangu ninamuona kuwa ni profesa. Unanielewa? Mimi sijamzaa sijui shangazi. Nimemzaa mtu ambaye mimi nimemuona kuwa ni daktari. Na mara tu baada ya kusema umemzaa nani, naambia nimemzaa daktari. Hongera sana. Daktari gani, wa kike wa kiume? Wa kiume au wa kike? Hongera sana. Umetuletea nani? Nimeleta profesa. Umetuletea nani? Unazungumza neno ambalo wewe unahitaji huyo mtoto awe. Hutaki mtoto wako afanikiwe. Unashindaje kuzungumza maneno ya faraja na baraka juu yake? Gani? Kuna wazazi walimaliza wakasema nimemfanya mtoto huyu kuwa mtumishi wa nani? Alafu walipomaliza kusema hivyo amemaliza. Sasa kuna wengine anapozaa mtoto anasema nimemzaa padre au nimemzaa sister. Unanielewa eh? Akiwa na maana nzuri kabisa, nimemzaa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Amini usiamini, usiponena kauli nyingine juu ya mtoto huyo, huyo mtoto asipokuja kuwa padre, ukimtafutia kazi nyingine hafanikiwi. Mtafutia kazi nyingine afanye nini? Hafanikiwi. Ili mtoto huyo afanikiwe, kwa sababu ulisema nimemzaa padre, kuanzia pale safari ya kuwa mchungaji ianze. Safari ya kuwa nani? Mchungaji ianzie hapo. Mnakumbuka Samuel? Samuel asingekubali kuwa kuhani, asingefanikiwa. Lakini Samuel alifanikiwa kwa sababu alipopelekwa madhabahuni kwa Eli, akaambiwa huyu ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu, nimemweka madhabahuni, na kwa sababu hiyo atatumika mbele za Mungu. Samueli angejifanya ana akili sana Na kuondoka kwenye maneno ya wazazi wake ya kwamba ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, asingefanikiwa mpaka anakufa. Mtumishi wa shetani katika nafasi gani? Kuna wazazi walimaliza wakasema, nimemfanya mtoto huyu kuwa mtumishi wa nani? Alafu walipomaliza kusema hivyo, amemaliza. Sasa kuna wengine anapozaa mtoto anasema nimemzaa padre au nimemzaa sister, unanielewa eh? Akiwa na maana nzuri kabisa, nimemzaa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Amini usiamini, usiponena kauli nyingine juu ya mtoto huyo, huyo mtoto asipokuja kuwa padre, ukimtafutia kazi nyingine hafanikiwi. Mtafutia kazi nyingine afanye nini? Hafanikiwi. Ili mtoto huyo afanikiwe, kwa sababu ulisema nimemzaa padre, kuanzia pale safari ya kuwa mchungaji ianze. Safari ya kuwa nani? Mchungaji ianzie hapo. Mnakumbuka Samuel? Samuel asingekubali kuwa kuhani, asingefanikiwa. Lakini Samuel alifanikiwa kwa sababu alipopelekwa madhabahuni kwa Eli, akaambiwa huyu ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu, nimemweka madhabahuni, na kwa sababu hiyo atatumika mbele za Mungu. Samueli angejifanya ana akili sana na kuondoka kwenye maneno ya wazazi wake ya kwamba ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, asingefanikiwa mpaka anakufa.